CBC. Hey. Tazama hii video.
Ati mambo ya walimu. Je, wewe unaelewa ya kwamba serikali hii imeajiri walimu 35,000 yenye haijawahi tangu Kenya iundwe? There has never been one hiring of 35,000 teachers.
Lakini KNUT wanasema bado JSS madarasani hakuna walimu.
And the next year, just wait, just wait, just wait,
Ni term moja sasa wanafunzi waliingia hawajapata walimu.
just wait.
Walimu 30,000 wa CBC ziko wapi? Mheshimiwa William Ruto anachezea Wakenya karata. CBC hazipo mahali popote inaenda, na William Ruto haelewi masuala ya CBC. Na kumbuka ya kwamba William Ruto alishitumu CBC. Elimu yetu inaelekea wapi? Masomo ya watoto wetu waelekea wapi? CBC nimeajiri walimu 30,000 ambapo watatusaidia kwa masuala ya CBC. Rais William Ruto, mtajua ya kwamba William Ruto is a politician, is not a manager. Mtajua Wakenya kwamba we made a very big mistake to elect William Ruto. Tulimpea rais majukumu yenye sio yake. Haelewi masuala ya uongozi, haelewi masuala ya masomo. Walimu 30,000 wa CBC. Wiki mbili wanafunzi tangu wafungue shule hawajapokea matokeo wa CBC. Wanaoingia grade 6 hawajapata matokeo yao. Wanaoingia grade 8 hawajapokea matokeo yao. Wanaoingia grade 7 pia hawajapokea matokeo yao. 2 weeks hawasomi. Nakumbuka walichange curriculum ya CBC, vitabu haijachapishwa, na madai ambayo serikali inadai ya kwamba wataileta vitabu baada ya siku 30. Inamaanisha hao junior secondary grade 6, 7 and 8 wataanza kufundishwa mwezi wa tatu katikati. Uliimba William Ruto ni mchapakazi, ukasema ni mtetezi, lakini leo mwanao, dadako, ndugu yako anakosa kusomeshwa kwa sababu William Ruto hajatoa pesa ya kufadhili elimu ya watoto wetu. William Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya, utajua William Ruto nani. Umesikiza? Lakini haipo yenye nasema kwa vyombo za habari hazipo kwa mashule. Gunzo tumepiga mbizi na tunayo watoto wanayosoma CBC, tunayo mandugu zetu masista yetu ama wanayosomea CBC. Walimu hawapo, vitabu hazipo, pesa ya kufadhili elimu hazipo. Lakini rais, nimeweka pesa, nimeajiri walimu 30,000 wa CBC, nimetoa 38 billion ya elimu. Mungu awabariki. Kwa majina najulikana kama MJUKUU WA BUNDUKI, spika la bunge la wananchi Kenya mzima, mwanasiasa, mwanaharakati, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwatendea wema, na nyinyi ni watu wa maana sana, ninawaenzi zaidi. Asanteni sana.